Leo hii Ijumaa, ukipiga hesabu katika kalenda ya miladia ni Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2023. Ijumaa inayokuja insha Allah tutakuwa kama tuko hai Ijumaa ya 2024. Tuna maana kwamba tunamaliza mwaka kwa idadi yake siku 360 au 365. Kama wanadamu ambao Mwenyezi Mungu enda kutuuliza kila kitu katika neema zake. Thumma la tusaluna yawmaidhin anin naim. Kisha mtaulizwa siku hiyo neema. Hakuna neema kubwa zaidi ya neema ya sekunde, dakika, saa, siku, wiki, mwezi na mwaka mzima. Hakuna zaidi ya neema hiyo. Mungu anasema atatuuliza. Hebu na tuanze kujiuliza sisi wenyewe, ala anfusina, tumeufanyia nini mwaka 2023? Je, unatutosha kama kesho au leo jioni Mungu anatukitari kuwa sisi ni wageni wake tunarudi? Unatutosha mwaka huu kwa ile bidhaa tulioichukua, au ni mwaka ambao pia umemalizika katika ile miaka yetu mibovu kabisa ambayo haitusaidii lolote kwa Mwenyezi Mungu? Tujiulize. Hii ndio hotuba yetu ya mwanzo. Kila mmoja falyasal nafsahu, ajiulize mwenyewe peke yake, hivi mwaka huu, leo ni tarehe 29 Disemba 2023, zimebaki siku mbili tu mwaka uishe. Ukiwa ni mwaka una siku 360, leo ni siku ya 358, zimebaki siku mbili. Nimeufanyia nini kwa kujifanyia mimi Walidi Alhadi Omar Kawambwa Kongwa? Unanitosha mwaka huu kuniingiza katika wale wema, au ndio umekwisha mwaka huu habaa manthura, sijui chochote? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wal asri, na apa kwa muda, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yoyote umjuaye yeye, wanadamu wote wapo katika hasara kubwa sana kuhusiana na wal asr, kutumia muda wao. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walimwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa, lakini imani zao zikaendana sambamba na kufanya mema. Hawa ndio Mwenyezi Mungu atawatia katika faida, sio katika wenye kukasirika. Mwenyezi Mungu atutie katika hawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma tazulu qadamu mri'in yawma alqiyama hatta yus'ala an arba khisalin, an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha amila bih, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Anasema kiyama kuna masala manne tu, al-asilatu rasmiya, maswali ukisikia kwamba mtaulizwa kiyama, maswali ni manne tu. Kwanza mtu ataulizwa umri wake, miaka yake, fima afna, ameichakaza wapi. Mmoja katika miaka hiyo ndio huu. Wa an shababihi fima abla, na ujana wake ameumaliza wapi. Wa an ilmihi madha amila bi, na yale aliyopata kuyajua zikiwemo hutuba mbalimbali kama hizi amezitumiaje. Wa amalihi, na riziki yake, malu bimaana riziki, na riziki yake itakuwa na maswali mawili. A, min aina iktasabahu, kaipata wapi, kaipata vipi? Wa fima anfaqahu, na ameitumiaje. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum.